Wewe kumpa mwenzako amani si jambo la khiari. Si miongoni mwetu yule ambaye atabeba silaha kwenda kuwadhuru wenzake. Kwanza, roho ya mwanadamu ipewe amani. Pili, viungo vya mwanadamu vipewe amani. Tatu, familia ya mwanadamu ipewe amani.
Ibn Jazar TV.
Niingie moja kwa moja kwenye amani. Amani ni nini? Amani ni mwanadamu kuwa huru kuendesha mambo yake bila kuogopa madhara yoyote. Amani kwa alivyoieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaonekana amani, mtu kumpa mwenzake amani sio jambo la hiari. Wewe kumpa mwenzako amani si jambo la hiari, ni lazima umpe mwenzako amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kulizungumzia hilo asema, si miongoni mwetu yule ambaye atabeba silaha kwenda kuwadhuru wenzake. Akasema tena, yoyote mwenye kumuishiria ndugu yake kwa kitu kinachodhuru, hawaachi kuwa malaika wanamlaani mpaka awache. Man ashara ila akhihi, mwenye kumuishiria ndugu yake, tena kaitwa ndugu, ndugu yako mwenyewe ukamuishiria kitu ambacho kinadhuru, ima chochote kile, basi malaika hawatachukua wanakulaani mpaka uache kufanya hivyo, hata kama huyo unayemfanyia unamfanyia kwa kumtania. Namna amani ilivyokuwa muhimu kila mmoja kumpa mwenzake amani. Uislamu ukaiangalia amani isimame katika maeneo matano. Kwanza, roho ya mwanadamu ipewe amani, atembee huku akijua hakuna mtu anaiwinda roho yake. Pili, viungo vya mwanadamu vipewe amani, atembee huku akijua viungo vyake viko salama. Tatu, familia ya mwanadamu ipewe amani, huku akijua nyumbani kwangu, mke wangu, mume wake na nini na hivi, watoto, familia wawe salama. Nne, heshima. Heshima ya mtu ipewe amani, asidharauliwe, asidunishwe, asitukanwe. Tano, mali yake ipewe amani. Kwa hiyo Uislamu umeiangalia amani kwenye roho, umeangalia amani kwenye viungo, umeangalia amani kwenye familia, umeangalia amani kwenye heshima, umeangalia amani kwenye mali ya mtu. Yakitimia hayo, anaambiwa huyu yupo katika amani. Kumpa mwenzako amani si jambo la khiari, ni jambo la lazima kama nilivyosema. Kwa kila Muislamu, kila mwanadamu atakiwa kumpa mwenzake amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ndio hiyo, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzake na madhara ya mikono yake na madhara ya ulimi wake. Pili, akarudia tena, muumini wa kweli ni yule ambaye watu wanasalimika kutokana na mabalaa yake yote. Mu'min ni yule ambaye jamii nzima inasalimika, haipati madhara kutoka kwake. Kwa Muislamu akisema ni Muislamu, kama anataka kipimo kizuri cha Uislamu wake, awe mgawa amani. Mu'min akisema ni muumini, ili aaminike ni muumini wa kweli, awe ni mgawa amani kwa jamii yote bila kujali dini zao. Amani ni mchakato. Mipango ya kuleta amani ni mchakato, kama ambavyo pia mipango ya kuvunja amani pia ni mchakato hivyo hivyo. Kwa hiyo mchakato wa kwanza, ili tuwe na jamii itakayoheshimu amani, Tuwe na jamii inayomjua Mungu. Kama tutakaa hatufundishani dini, hatuelekezani Mungu, hatuelekezani akhera, hatuelekezani adhabu za kaburi, hatuelekezani kulipwa, ni vigumu kuwa na amani, kwa sababu itabidi amani yote ijumuishwe katika vyombo vya ulinzi na usalama, jambo ambalo ni gumu, kwa sababu hivyo vyombo idadi ya hao walinzi wetu ni wachache, sio tuko wengi. Kwa hiyo ili amani idumu vizuri, ni lazima jamii tuijaze Mungu. Tuwe na mpango rasmi wa jamii kujazwa Mungu. Ifikie mahala mtu ukimwambia muogope Mungu, yule mtu Mungu anaye. Ni vigumu kumwambia mtu muogope Mungu, Mungu ambaye yeye hana. Ni vigumu kumwambia ogopa siku ya kufufuliwa, kama hajajazwa imani, haelewi kama kuna kufufuliwa, kuna adhabu ya kaburi, kuna kumlipa mtu haki yake ule mdhulumu duniani. Kwa katika huo mchakato wa kuleta amani, kwanza jamii tufanye mpango maalum, hasa Kiswahili cha leo mpango wa maksudi. Tujaze imani katika nyoyo za watu kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo jamii iwe na dini, kila watu kwa dini zao. Alhamdulillah, Tanzania watu wako huru. Kwa kila watu kwa dini zao wawajaze waumini zao wao wawe na Mungu. Ifikie mahala mtu kajificha ndani, hakuna anayemuona, hakuna makamera, hakuna nini, lakini ndani ya moyo wake yuko Mungu. Ndio maana wenzetu waliopata mitihani, alipoambiwa muogope Mungu, usiifungue pete hii ila kwa haki, kwa kuwa yule Mungu alikuwa naye, ndio maana pete hakufungua. Lazima Mungu. Kwa mchakato wa kwanza tuufanye wenyewe kama wana familia. Baba, hakikisha nyumbani kwako na mama mnafanya mpango watoto wenu kusoma dini ili wawe na Mungu. Akiwa na Mungu mtu ni rahisi kumwambia muogope Mungu wewe. Ndio maana katika maisha usipende kumtajia mtu kitu ambacho hakiogopi. Kwa dunia ya leo ukimtajia mtu muogope Mungu, kama hujamfanyia majaribio, bora umtajie anachokiogopa. Kwa nini? Hakujengwa kumjua Mungu.